Sababu umekiuka siri za kambi. Ili watu watakaopita katika eneo hili wakute tu mifupa na mabaki yenu na majivu, wachukue waende wakafukie, kwa sababu nyinyi mnahatarisha siri ya kambi.
Fanyie hivyo, sisi bado tunahitaji kuishi.
Naomba tusamehe.
Basi basi, nitakwambia. Da, nimemchomesha kiongozi. Akigundua sijui itakuwaje, lakini hawezi kugundua maana hakuwepo kwenye tukio. Nisijipe mapresha tu ya bure.
Jichanganye. Sasa naona hapa panafaa sana. Nadhani hakuna mtu yote ambaye anaweza kutuona. Sasa naomba uniambie haraka iwezekanavyo, kabla sijakupiga marungu watu wakaja kuokota hapa maiti au uko hoi taabani. Niambie, huyo kiongozi ni nani?
Yeah. Brother, ni kweli kuna kiongozi alitupa kazi. Sisi tulikuwa ni vijana tu ambao tuna shughuli zetu za kawaida, lakini baada ya kukutana na ule kiongozi, kiukweli hata nashindwa kuelewa tumekutana vipi, kwa sababu yeye alivyotuambia kwamba yeye ni afisa usalama na pia kuna watu ambao wanawatafuta ambao ni wahalifu, ambaye ni wewe na wengine. Lakini kitu ambacho ametuaminisha zaidi ni kwamba picha zenu pia ametuonyesha na picha zenu. Mpaka hapo tukamwamini na tukaona kwamba ni kiongozi ambaye kweli labda ipo kwenye afisa usalama. Hivyo tukaona kwamba ni bora tukafanya kazi na afisa usalama, na pia maisha yetu yalikuwa sio mazuri. Lakini pia yule kiongozi kitu ambacho ametuaminisha kingine ni kwamba kuna uwezo ambao ametuonyesha, na sisi tukaamini kwamba huyu ndio kiongozi ambaye anaweza akatusaidia sisi, na pia alituambia kwamba atatulipa mshahara mzuri sana. Baada ya kuona kwamba tuna maisha ambayo sio mazuri, basi tukaona ni bora tufanye naye kazi.
Afisa usalama ndo anaokota okota watu mtaani na nyinyi mnakubali tu kirahisi kuchukuliwa na mtu ambaye hamumfahamu.
Kiukweli labda aliona kwamba sisi ni vijana ambao tuna nguvu, tuna uwezo wa kufanya naye kazi. Na kiukweli kwa jinsi ambavyo ameonyesha ile nia ya kutaka kufanya kazi na sisi, hata sisi tulimwamini sana. Tulimwamini sana sana sana. Kwa hiyo tukajikuta tu tunafanya naye kazi.
Unaweza kuniambia huyo mtu labda yupoje?
Ni mrefu hivi, alafu ana nywele nyingi ndefu ndefu, alafu pia ni mweusi.
Nimewamisi. Kwani nyinyi hamjanimisi mdogo wenu? Mimi nimewamisi sana ndugu zangu. Hivyo na mimi nimefurahi kwa sababu tangu kipindi kile, yani ni muda mrefu sana hatujaonana. Jamani, yani mnazidi kunawiri nikiwaangalia, yani mnazidi kunawiri. Kweli maisha yamewakubali sana.
Nimeshamfahamu huyo mtu. Lakini unaweza kuniambia labda anapatikana wapi?
Kiukweli bado sijajua, kwa sababu mimi mwenyewe wakati tumekutana pale nilikuwa namtafuta. Kwa hiyo sijui anapatikana wapi.
Sawa, mimi nitajua ni wapi pa kumpata, ila kuwa makini sana.
Vipi Bonta, mbona umestuka kiasi hicho? Kwani ni mara yako ya kwanza kushuhudia tukio kama hili?
Umenishtukiza. Umekuja bila taarifa kiongozi, ndio maana nimeshtuka.
Pole sana kwa kukustukiza.
Asante kiongozi.
Sawa, ila nahitaji nikuulize swali moja. Hivi kwa mfano mtu akatoboa siri ya kambi na ikahitajika apewe adhabu kulingana na kosa lake, na akapewa adhabu, kwani kuna makosa yoyote kwa mtu ambaye amempa adhabu mtu huyo?
Kiongozi, ni kweli mtu akitoa siri ya kambi anapaswa kupewa adhabu tena kali, lakini pia kuna msamaha hapo, inabidi asamehewe, maana kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa kiongozi.
Inaonekana unajitetea wewe mwenyewe. Hivi muda mchache uliopita umetoka kufanya nini? Haina ya kujielezea sana kwa sababu kosa lako nalijua na mimi nimelitambua hilo. Sasa basi, kwa kuwa umetoboa siri ya kambi, wewe unapaswa kupewa adhabu tu. Hakuna msemo wako wa kipuuzi unaosema kwamba eti kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Huo kwangu haupo. Wewe kama umetenda kosa lazima upewe adhabu kulingana na kosa lako la kipuuzi. Sasa wewe nakuchukua naenda kukupa adhabu kwa sababu umekiuka siri za kambi. Sasa nimekuleta hapa na kufungia hapa ili nikamlete na huyo mpuuzi mwenzako Dunga, kwa sababu amefanya kosa linalofanana na wewe. Mmefanya kosa moja, hivyo naenda kumleta na yeye ili mje mpate adhabu pamoja.
Yaani hapa Bongo bahati mbaya. Oya, vipi dogo? Hebu ondoka hapo mbele yangu, unajua unanikata steam kishenzi, yani unakuja unanisimamia nikajua askari kumbe. Empotea basi. Vipi dingi?
Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa dogo, si ndio?
Kiongozi. Amna steam tu. Amna ujawa dogo kiongozi. Nilikuwa tu nakula steam labda zimenilandua kidogo.
Sasa wewe njoo hapo.
Nyinyi nyote mmefanya kosa linalofanana. Nyote mmetoboa siri ya kambi, na kama mmetoboa siri ya kambi, ni lazima mpate adhabu kulingana na makosa yenu mliyoyafanya. Sasa nawachomea moto hapa ili watu watakaopita katika eneo hili wakute tu mifupa na mabaki yenu na majivu, wachukue waende wakafukie, kwa sababu nyinyi mnahatarisha siri ya kambi.
Fanyie hivyo, sisi bado tunahitaji kuishi.
Tunaomba tusamehe.